Jina langu naitwa Bahati Geuze, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania au inafahamika kama TEA, Tanzania Education Authority. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema. Napenda pia niwakaribishe wote katika mkutano huu muhimu wa waandishi wa habari wenye lengo la kuhabarisha umma kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, ambayo ni taasisi ya umma iliyopewa jukumu la kisheria kusimamia na kuratibu mfuko wa elimu wa taifa. Tangu kuanzishwa kwa mamlaka hii, tumeweza kutekeleza zaidi ya miradi 3314 yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 212.6. Nasema ni zaidi kwa sababu miradi bado inaendelea kutekelezwa kama ambavyo nitaeleza pia baadaye. Ambapo taasisi ambazo zimenufaika ni pamoja na shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu, vyuo vikuu. Na kupitia mfuko huu wa elimu pia, Mamlaka ya Elimu Tanzania imeshiriki katika ukarabati wa shule kongwe 17 kati ya shule 89 ambazo ziko katika mpango wa kitaifa wa ukarabati wa shule hizo. Na kwa faida ya wananchi na nanyi wanahabari, nizitaje tu kwa haraka shule ambazo Mamlaka ya Elimu Tanzania imesimamia ukarabati wake ni pamoja na shule ya Nganza, shule ya Ilboru, Same, Msalato, Mzumbe, Mwenge, Tabora wasichana, Tabora wavulana, Kilakala na Pugu. Lakini pia shule nyingine ni pamoja na shule ya sekondari ya Sengerema, Ruvu, Korogwe wasichana, shule ya sekondari ya Dodoma, shule ya sekondari Bihawana, Kondoa na Bwiru wasichana. Aidha, tangu kuanzishwa kwa mfuko wa elimu tumeweza kutoa ufadhili wa miradi ya elimu katika vyuo vya elimu ya juu, na miradi iliyofadhiliwa katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo ni vyuo vikuu na vyuo vya kati ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa kumbi za mihadhara, hostel na ununuzi wa vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, pamoja pia na vifaa vya maabara na vifaa vingine vya kujifunzia na kufundishia katika hivi vyuo. Na takribani vyuo 11 vimeweza kunufaika na ufadhili kutoka katika mfuko wa elimu. Vile vile mamlaka imetekeleza programu ya kuwezesha wanafunzi wa kike kujiunga na kozi za sayansi na teknolojia katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Na jumla ya wasichana 594 wameweza kunufaika na programu hiyo kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia wanufaika wengine walitoka kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Ndugu wanahabari, kupitia mfuko wa elimu wa taifa unaoratibiwa na TEA, katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 8.6 zimegharimia ufadhili wa miradi 160 ya kuboresha miundombinu ya elimu katika shule 151 nchini. Na miradi hiyo imejumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 210 katika shule 65. Kati ya hizo shule za msingi ni 53 na shule za sekondari ni 22. Vile vile tumefadhili mradi wa ujenzi wa maabara 4 za sayansi katika shule 2 za sekondari, ujenzi wa matundu 1920 ya vyoo katika shule 80. Kati ya hizo shule 58 ni za msingi na shule 22 ni za sekondari. Katika mwaka huu wa fedha 2022/23, Mamlaka ya Elimu Tanzania imepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya kufadhili miradi ya kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Na kiasi hicho cha fedha kitatumika kufadhili miradi 96 katika shule 96 na ikiwemo shule za msingi na shule za sekondari, na ni katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Pamoja na hilo, tunaenda pia kufadhili taasisi mbili za elimu kwa upande wa Tanzania Zanzibar katika uboreshaji wa miundombinu ya elimu, lakini pia manunuzi ya vifaa vya kufundishia na kujifunza. Na miradi itakayofadhiliwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa 99, matundu ya vyoo 792, maabara 10 za masomo ya sayansi kwa ajili ya shule 5 za sekondari. Pia tutaenda kufadhili ujenzi wa nyumba za walimu 52 na ujenzi wa mabweni 10 katika shule za sekondari zenye uhaba mkubwa.